Wapendwa watazamaji, siku ya leo tena ninawaletea masomo ya mafuta ya zaituni ikiwa ni part 3. Kwa hivyo ninawakaribisha sana katika mafunzo ya mafuta ya zaituni namba 3. Mafuta ya zaituni nataka kuwaletea faida zake ambazo ziweze kuwasaidia mahali popote mulipo. Mafuta ya zaituni, kwanza, mti wa zaituni ni mti wa baraka sana. Mwenyezi Mungu ameutaja mti huu kwenye Biblia mara mingi, na mti huu ni mti ambayo Mwenyezi Mungu akaubariki, akaweka nguvu zake ndani ya huu mti. Mafuta ya zaituni ni mafuta ya dhamana sana kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo ninawakaribisha wote ambao mnaenda kutazama mafunzo yangu kupitia kwa YouTube siku ya leo. Kwanza faida zile ambazo nimewaletea siku ya leo ni kwamba mafuta ya zaituni upande ya kinga. Nataka kuzungumzia upande ya kinga. Mafuta ya zaituni ni kinga kwa maisha ya mwanadamu. Kama ukiyatumia mafuta ya zaituni kwa kunywa ama kujipaka ama kwa kukula kwenye chakula, haya mafuta yatakuepusha na nguvu zote za giza. Wawe wachawi, wawe waganga, wakikutafuta, kama wewe unayatumia mafuta ya zaituni kwa kukunywa ama kwa kujipaka ama kwa kukula, haya mafuta hawawezi kukuroga wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu akaweka nguvu zake ndani ya mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni ni kinga mujarabu kwa maisha ya mwanadamu. Ukiisa kuwa unatumia, kama kuna mtu ambaye anaweza kukuroga kwa kukuharibia mambo yako, wale walio na macho mabaya ya kuroga hata watoto, kama unatumia mafuta haya ya zaituni hawawezi kuroga wewe, kwa sababu mafuta ya zaituni ni kinga mujarabu ya kuzuia mambo mabaya. Majini hayawezi yakaingia kwa mwili wako kama wewe unayatumia mafuta ya zaituni. Kwa hivyo mafuta ya zaituni yana faida kubwa kubwa sana. Ndio maana nimeamua kuwaletea maneno haya na kuyaweka wazi. Wahubiri wengi wanayaita mafuta ya upako. Wahubiri wengi wanayaita mafuta matakatifu, lakini hawawezi kukuambia vile mafuta haya yanavyosaidia. Lakini mimi nimeamua kuweka wazi ili yaweze kuwasaidia watu duniani. Watu wengi wametapeliwa kwa kuyanunua mafuta haya, wanayaandaa, wanayauza mafuta haya kwa pesa mingi sana. Sasa mimi nimekuja kukuambia kwamba anza kutumia mafuta haya ya zaituni, olive oil. Usifikirie mambo kama haya ni mchezo. Yachukulie kuwa mambo ya maana na yenye uzito katika maisha yako. Yatakusaidia. Usipuuze. Wewe jaribu uone faida za mafuta ya zaituni. Uone faida za mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni nimesema yanakinga macho mabaya. Mtu hawezi akakufanyia ubaya wa macho. Na wale ambao mko na biashara, we anza kutumia mafuta haya kwa biashara yako. Anza kuyaweka mafuta haya kwa biashara yako. Wanaokuja kuharibu biashara yako hawawezi kuroga biashara yako. Na kama kuna mchawi anasumbua wewe, mafuta ya zaituni yakiwa kwa nyumba yako, hawezi akaroga nyumba yako mchawi, kwa sababu mafuta haya ya zaituni ni kinga. Ni kinga mujarabu sana, inazuia wachawi, inazuia watu washirikina wasiweze kufanikiwa kwa mambo yao ya kichawi. Mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni kwa mtu ambaye anatumia mafuta haya mara kwa mara kwa kukunywa, kwa kujipaka, kwa kuoga, tena ni vyema sana mtazamaji, mafuta haya uwe unatumia kwa kuoga. Unaweka mafuta haya drop kwa maji yale ambayo unaenda kuoga, na chumvi kidogo, iwe chumvi ya mawe. Kama unayo chumvi ya mawe ni muhimu sana Kwa maisha yako. Lakini kama una chumvi ya mawe, unaweza ukatumia chumvi ya kawaida, ile chumvi mnaopikia vyakula, ukachanganya na maji yale na mafuta yale kadromu mbili hivi, yale maji ukiyanenea mambo yale unataka, yanaweza yakakusafisha, kukuondolea nuksi, kukuondolea mikosi, kukuondolea vifungo vya kila aina. Kwa hivyo tumia mafuta ya zaituni na chumvi na maji kwa kuogea kila mara unapoogea. Nyinyi wale ambao mtaweza kutumia haya mafuta na mchanganyiko wa chumvi, hamuwezi kuwa munakutwa na mambo mabaya. Hayo maji yatasaidia nyinyi kuwafungulia njia za baraka na mafanikio, na yanaondoa vifungo vya kila aina, viwe vifungo vya kichawi, viwe vifungo vya kimajini, viwe vifungo vya kimizimu. Hayo mafuta yatakusaidia kukufanyia uwepesi kuyafikia mambo unayoyataka. Haya mafuta yataweza kukusaidia kuingia kwa wepesi kupata breakthrough. Breakthrough ni upenyo ama kupenya. Wale ambao mnataka kupenya kupata kazi, tumia mafuta. Mafuta ya zaituni, paka zile makaratasi ambazo unaenda kufanyia application ya dedicate hizo makaratasi zako za document hizo kabla upeleke kutafuta kazi. Na ukweli ni kwamba makaratasi yako yatapokelewa vyema na utapata breakthrough ya kazi. Kwa hivyo wacha kuteseka, wacha kuhangaika. Na hapa kuna mafuta ya zaituni, mafuta ambayo yanasaidia watu wengi duniani. Ndio mnaona kwenye matelevisheni kwamba makanisa mengi wanayatumia mafuta haya, wakichanganya na chumvi, wanaambia watu ni hayo ni feet anointing. Watu wanaenda wanakanyaga yale mafuta. Wanapoyakanyaga yale mafuta ya mchanganyiko ya chumvi, kuna mambo makubwa yanatendeka kwao. Kwa hivyo hata wewe mtazamaji, anza kutumia mafuta haya, changanya na chumvi. Kama kwenu ukaroa kweli, ukakanyaga madawa, ukakanyaga mitego ya kichawi, tumia mafuta ya zaituni na chumvi. Nawa, osa kwa miguu yako ili kuondoza zile nuksi, kuondoza zile vifungo, kuondoza kila vifungo vya kila aina ambavyo vienda vikawa umewekewa wewe ili kukuzuilia usivuke ng'ambo ingine. Kwa hivyo mafuta ya zaituni ni mcharabu sana, wapendwa watazamaji. Kama unavyonitazama mahali popote ulipo, ninaendelea kuwaletea maneno haya ili yaweze kuwasaidia nyinyi mahali mulipo duniani. Na kama uko na jambo lolote, unaweza ukanitafuta nikakuunganisha kwa grupu yangu ya WhatsApp, ambapo ninawaletea mafunzo zaidi. Watu wengi ninawaelimisha, ninatoa mambo yasiyo ya kawaida kwenye grupu yangu ya WhatsApp. Kama